Kijiji cha Saadani ni moja kati ya maeneo yenye historia kubwa katika wilaya ya Bagamoyo kutokana na kukaliwa kwa wakoloni wa Kiarabu, Wajerumani na Waingereza. Hapa tumempata mmoja wa wazee maarufu katika kijiji hiki aliyefahamika kwa jina la Fadhili Juma Fadhili, ambapo amesema moja ya kitu cha historia ni kuwepo kwa mti kinyonga, ambapo ulikuwa unatumiwa na Wajerumani kama mahakama ya kunyongea watu, ambapo unadaiwa kuwa na umri wa miaka zaidi ya 300 huku ukitumika kama eneo la kuabudu mizimu na kuomba amri ya kuishi kama umri uliofika mti huo.
Nyuma yangu mnauona kuna mti. Mti huo tunaita mbuyu kinyonga. Mbuyu huo ulikuwa unanyongewa watu wa jeuri au watu wenye makosa. Mbuyu huo Wajerumani, wakati kama watu wamekosana, wamekwenda kule, likaonekana kosa hili ni kubwa, halina uwezekano, basi anakuja hapa ananyongwa. Wanaoletwa hapa kunyongwa, aidha anaweza kuwa kamuua mwenzie, kamchoma kisu, meua mwenzie, sasa na yeye auliwe, ndio anakuja kunyongwa hapa.
Kaimu mhifadhi mkuu hifadhi ya taifa Saadani Simon Aweda amesema katika kuweka ujirani mwema wametumia zaidi ya milioni 500 kusaidia katika miradi mbalimbali ya maendeleo katika vijiji vinavyozunguka hifadhi hiyo.
Tuna miradi mbalimbali ambayo tunashirikiana na wananchi kuitekeleza. Miradi kwa mfano ujenzi wa madarasa kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya afya tunatoa misaada kujenga zahanati, nyumba za wafanyakazi kwenye maeneo hayo, lakini pia kwenye sekta ya maji tumechimba visima kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo takribani milioni 530 zimetumika tangu 2020 mpaka 2023 katika kuonyesha jamii kwamba hifadhi hii ni yao na hifadhi hii iko kwa ajili yao, na mapato yanayopatikana na hifadhi hii yanarudi kusaidia jamii.
Mimi ni Anthony Emmanuel Mpandula wa Kunguge.